Good morning. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, siku zote tunatiana moyo katika safari, maana tuko ndani ya kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini, ukiwa nami hapa Mathew Ndeva. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, majira yale ya saa 10 hadi saa 12. Siku zote tunakuambia ngoja tukuambie ukuu wa Mungu, ngoja tukuambie maneno yake Mwokozi, tukusimulie habari za Mungu, maana kuna nyakati zilizokuwa ngumu, nyakati zilizokuwa zile hatuwezi, lakini Mungu alitusaidia na tukavuka. Tulionekana katika mawazo, nia na masomo tuliyokuwa na akili za kibinadamu hatuwezi. Hata walitusukuma ili tuanguke, lakini Bwana alitusaidia. Walitusukuma ili tukwame, lakini Bwana alitutetea. Na kule walikotusukuma twende ndiko mafanikio yetu yaliyokuweko. Tulifika salama. Na katika tabia za kimungu, kile waliotusukuma walidhani tunaanguka, ndiyo Bwana alikuwa anatuinua kusonga mbele. Na asubuhi hii nasema hivi, usione hali kuwa jinsi ilivyo ukasema umefika mwisho. Mungu yupo pamoja na wewe. Na yale unayopitia ni ya muda na yataisha, na Mungu atakupa mafanikio makubwa, maana habari tulionayo njema kwako, Mungu yupo na wewe. Asante. Nashukuru kwa wale ambao wamekuwa wakisimamia kituo hiki, hasa sana kwa maombi na kifedha, kufanya Radio Fortune Africa kubaki hewani, na hata zaidi ya yote kutamba na kufika FM. Mungu ni mwema. Tunatamani kununua transmitter nzuri itakayoweza kupeperusha na kutupa matangazo yetu kufika mbali sana, na tunaamini ikiwa tunaweza kupata transmitter, mambo yatakuwa mazuri tena kupendeza. Si Mungu akubariki sana unapojiandaa na kusimama kituo hiki kwa maombi na kifedha. Till namba yetu ni 45 61 46 8. 45 61 46 8. Na Bwana atakuinua hata ndani ya lile shimo lilokutupa ndani, utatoka ndani na utaendelea safari. Neno la Baba linasema hivi, maana tulipokee neno la matumaini asubuhi hii. Kitabu kile cha Mhubiri 3:14. 3:14. Najua ya kwamba kila kazi aifanyaye Mungu itadumu milele. Haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu, nayo Mungu ameifanya na watu wote. Ninaamini hili ya kwamba Mungu amefanya makubwa tena ya kupendeza, maana kiwango alichokuwa anazungumza kwamba hutaweza, ndio Mungu alikuwezesha. Maana katika habari za Yusufu siku zote tunapata kutiwa moyo ya kwamba alichokianzisha Mungu wanaweza kifyeka na watu wa karibu, wanaweza kikanyaga watu wa karibu na kusema kisiendelee, lakini watu wanaomwona Mungu na kuona tabia na mienendo ya Yusufu wanajua hata kama misukosuko ni mingi safarini, kazi aliyoanzisha Bwana itatimia. Hata walio wa karibu nao watakapomuuza katika wakati wa soko, na soko ilikuwa na fedha, lakini Mungu yupo katika misukosuko hiyo yote mbele, kazi aliyoanzisha Bwana itafaulu. Maana watu wanaweza kusukuma, lakini katika nia yao wanadhani wanakuangusha chini ukwame, lakini wanakusukuma kuifikia hatima na baraka zako, wanakusukuma kufikia kukaa na wakuu, wanakusukuma kukaa mahali pana baraka zako. Na tumekuja asubuhi hii katika neno la matumaini, neno linalodumu milele, ya kwamba usiangalie jinsi watu wanakushusha chini, usiangalie watu jinsi wanakudharau na kuona kama si kitu cha dhamana. Wewe mtazamie Mungu, muonekanie Mungu, muhifadhi Mungu, mpiganie kwa Mungu, ukijua kwamba umasikini ulionao si wa mwisho milele, hali ulionayo si ya mwisho milele, hali ngumu ulionayo si ya mwisho milele. Mungu aliye na wewe atakulinda, na katika nafasi ya cheo ulichowekwa na Mungu hakuna atakaye kutua juu ya cheo kile. Nasema hivi, najua ya kwamba kila kazi aliyoifanya Mungu itadumu milele. Na mimi naamini katika mateso yako, kazi ya Baba aliyeanzisha kwako itadumu milele. Katika vita vyako, kazi aliyoanzisha Bwana itadumu milele. Na Mungu atakupa uwezo na nguvu wakati unasimama katika zamu yake na kutangaza ukuu wake, wakati unasimama katika zamu yake na kutangaza uwepo wake. Na siku zote Baba hata wacha uangamie wala uteseke. Ataifanya waliokusukuma na kukumaliza na kuona wanakutesa waone makubwa anayofanya Mungu kwa ajili yako. Asante Ndiyo neno la matumaini na neno litadumu milele. Asante na karibu. Baba, mlinde mtumishi wako popote alipo na hali anayepitia akabarikiwe. Mpe uwezo na nguvu kwa jina lako akaweze kupata ushindi na baraka, na kila kazi uliyoanzisha mikononi mwake idumu, ifaulu. Kipanda vyakula ale, kipanda mizabibu ale mizabibu ya kazi ya mikono yake. Siku zote bariki biashara yake, maana wewe ni Mungu wetu, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Baba akulinda, akutunza, akubariki na uwe na siku iliyo baraka tena ya kuinuliwa. Asante kwa wale ambao mnaendelea kusoma na kituo hiki, Bwana watende mema na wainue. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. 45 61 46 8 ndiyo till ya namba ya Radio Fortune Africa. Asanteni na karibu popote mlipo, tunapoendelea kumtukuza Mungu na kumwabudu. Mathew Ndeva ndio jina langu, Kisima cha Matumaini ndicho kipindi, na Radio Fortune Africa. Unatupata vizuri sana, Google tu unatupata kwa njia iliyo bora tena kupendeza. Asante na kwa heri.